Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Alhamdulillah walhamdu daiman lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. In uridu illa al-islaha mastata'tu wama tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi, yatupaswa turejeshe shukurani kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuwafikia na kutupa taufiki kwa mara nyingine tukaweza kukutana katika mahala ambapo kwamba ni nyumba miongoni mwa majumba, na kutuwafikia kukutana katika mwaka mwingine ndani ya Ramadhani nyingine. Na mara hii tutakuwa tunasoma kitabu kinachojulikana kama Hadithul Qudsiya, Arba'in al-Qudsiya, hadithi 40 ambazo kwamba ni maneno rasmi yatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam anatueleza maneno kama hayo. Katika hadithi yetu ambayo kwamba tutaanza nayo ni hadithi ambayo kwamba imepokelewa na Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu wa Allah. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, qala Allah ta'ala, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam asema kwamba Mwenyezi Mungu atupa habari hii, lamma qada Allahu al-khalqa kataba fi kitabihi ala nafsihi fahuwa mawdu'un 'indahu inna rahmati taghlibu au taghlibu ghadabi. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam asema katika hadithi kama hii kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoumba na akumaliza kuumba, aliandika katika maandishi yake na yako kwake yeye Mwenyezi Mungu. Maandishi yaliyoandikwa ni gani? Inna rahmati, hakika ya rehema zangu, taghlibu ghadabi, zinashinda hasira zangu. Haya ni maneno ambayo kwamba Muislamu akiyasikia au mja akiyasikia, ikiwa hakuwa makini, basi anaweza akahadaika na afya aliyokuwa nayo, anaweza akahadaika na nguvu alizokuwa nazo, anaweza akahadaika na ujanja aliokuwa nao. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Fi sitati ayyam, kwa muda wa siku sita. Fi sitati ayyami thumma stawa ala al-arsh, kisha akalingana. Mwenyezi Mungu baada ya kuviumba kila kiumbe ambacho kwamba ala wajhi al-ardhi kinaonekana na visivyoonekana vimeumbwa kwa muda wa siku sita. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kana kwamba atufahamisha kudra yake kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uwezo wake uko namna gani. Na baada ya kumaliza kuumba, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajaalia kwamba akaandika maandishi, maandishi yenyewe akayaandika katika Lawhul Mahfuz, wa huwa indahu, katika Lawhul Mahfuz. Maandishi yenyewe yasemaje? Inna rahmati taghlibu ghadabi, wa fi riwayatin inna rahmati wasi'at kulla shay, wa fi riwayatin inna rahmati sabaqat ghadabi. Katika riwaya zote hizi ziko Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maandishi aliyoyaandika katika Lawhul Mahfuz ni kwamba rahma yangu mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala imeshinda hasira zangu. Na ndiyo utakuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila ukisoma ndani ya Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuambia innahu ghafurur rahim, innahu kana ghafuran rahima, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, na aya nyinginezo ambazo kwamba zinaonyesha kwamba mja yoyote anapokuwa katika ulimwengu huu, anapokuwa ala wajhi al-ardhi, lazima afanye haraka kuipata rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashasema rahmati wasi'at kulla shay'in, rahma zangu mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala imeenea kila kitu. Hakuna kiumbe ala wajhi al-ardhi ila anakuwa na huruma, anakuwa na rehema na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutoka kwake yeye. Ndio utakuta kam min unasi, ni waja wangapi ambao kwamba yaasuna Allah, wanamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wallahu yarzuquhu, na Mwenyezi Mungu yawaruzuku hivyo hivyo. Ni watu wangapi leo hii katika ulimwengu kama huu utamkuta ndiyo asi mkubwa, na huyo huyo ndiye anayepata pesa nyingi zaidi. Leo ukiangalia mujtama, ukiangalia binadamu namna ambavyo kwamba twadharauliana, tuangaliana kwa kudharauliana, tuangaliana kwa kudunishana, lakini ukirudi utamkuta mwanadamu mtu yeye ndiye anayelala baa, waliyadhu billahi ta'ala min dhalik. Yeye ndiye mzinifu mkubwa, yeye ndiye mwizi mkubwa, lakini mfukoni mwake hakukosekani senti 10. Hii ndio ajabu. Hivi Kwamba wamjua wazi akichukua pesa hapa yakimbilia kwa watu wachafu, kesho akija akikwambia nataka pesa, utampa? Bila shaka hutompa. Lakini angalia watu ambao kwamba wanaomaasi Mwenyezi Mungu, kuonyesha kwamba rahma ya Mola imeenea kila mtu, imeenea kila kitu, hata yule asi mkubwa. Msome Firaun laanatullahi alayhi. Unapomsoma Firaun utakuta Firaun katika miaka aliyoweza kuishi hakuna siku amefeli, hakuna siku amekosa yeye, bali licha ya kuwa amekuwa tu katika hali ya kiburi na nini, lakini ikafika hadi kwamba akajiita nani? Ana rabbukumul a'la, sio ana rabbukum, rabbukumul a'la. Lakini je, rehma ya Mola Subhanahu wa Ta'ala alipata hakuipata? Utakuta ukiona katika hali kama hiyo, yeye yuko katika hali ya kufanya kiburi na kumuasi Mola, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala rehema zake amemwekea pale pale. Amepata mali mengi, ametawala dunia, ametawala wa raia ambao kwamba amepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Rudi msome Qarun. Qarun na kiburi alichokipata, je, alikosa rehema? La, alipata, lakini rahma kubwa ambayo kwamba mimi na wewe twaihitajia ni rahma ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kutupa siku ya Kiyama. Hiyo ndio rahma ambayo kwamba mimi na wewe Qur'ani imetuambia wasari'u ila maghfirati min rabbikum. Hiyo ndio tunapaswa mimi na wewe kuifanyia haraka. Hiyo ndio tunapaswa mimi na wewe kuikimbilia. Hiyo ndio tunapaswa mimi na wewe kuikumbatia, tuweze kupata sharafu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Rahma tunayohitaji sisi ni Mola Subhanahu wa Ta'ala kutuangalia kwa jicho la huruma, na ndiyo moja katika malengo ya Mola Subhanahu wa Ta'ala kumpa mu'min mwezi wa Ramadhani. Moja katika malengo ya Mwenyezi Mungu kumpa muumini mwezi wa Ramadhani ni ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amuangalie kwa jicho la rahma zamani anapokuwa mja yule ameingia katika Ramadhani akafunga imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma. Hiyo ndio rehema ambayo kwamba tupaswa mimi na wewe tukimbilie. Ndio utakuta Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam akatuambia, ja'ala Allahu rahmata mi'ata juz'in, Mwenyezi Mungu amejalia rehema yake kuwa yagawanyika mafungu 100. Hebu angalia, isome hadithi hii vizuri. Mwenyezi Mungu alipotuambia ja'ala Allahu rahmata mi'ata juz'in fa anzala fil ardi juz'an wahida, Mwenyezi Mungu rahma yake ameigawanya mafungu 100, kisha akateremsha fungu moja tu. Fungu moja ndilo aliloteremsha katika ardhi kama hii. Fa amsaka indahu 99 juz'an, akazuia mafungu 99 ili hii yote rahma ile moja, fungu lile moja ambalo amelishukisha, ndiyo leo ukiona mkubwa amhurumia mdogo, ni lile Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema, famin dhalika aljuz'i tatarahamu alkhalaiq والطير والحيوان حتى tarfa'a dabbatu hafiraha an waladiha khashyatan an tusibahu fahadhihi rahmatun min Allah. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam atuambia, famin dhalika aljuz, katika lile fungu moja Mwenyezi Mungu aliloliteremsha katika hii ardhi, tatarahamu alkhalaiq, viumbe wote huhurumiana kupitia hilo fungu moja. Hakuna kiumbe ala wajhi al-ardhi anayehurumia, anayeonekana ana huruma zaidi, ila ni lile fungu moja Mwenyezi Mungu alilolishukisha katika ardhi kama hii. Hata tarfaa dabatu, mpaka ule mnyama huinua hafiraha, kwato yake, an waladiha, kuiepusha na mwanawe. We muangalie kuku akimkanyaga mtoto hivi, akimsikia yolia tayari huinua mguu wake. Cha ajabu ni sisi binadamu tuliokosa haya, ambao hatuna huruma. Sisi binadamu kwa kukosa haya na huruma pia ikatuondokea, ikawa leo watu huana bila sababu. Sababu ukiuliza aliyeua hajui ameua kwa nini, aliyeuawa ukimuuliza hajui ameuawa kwa nini. Leo mtu enda achuma atakachokichuma, ukipiga kona mbili tatu, kuna mtu akingojea. Wewe umetoka kufanya kazi ya mkorogo, umechoka, umeumia mgongo, umeumia kichwa, umeumia na mikono, lakini ukipiga kona mbili tatu, msela akungojea pale, akunyang'anya kile chako cha halali. Aina rahma. Ndio Mwenyezi Mungu akatusisitiza wasari'u ila maghfirati, ili kuweza kupata zile 99 ni lazima tufanye haraka, ni lazima twende mbio, ni lazima tujipinde, ni lazima tujitolee, ni lazima tumalize wakati wetu kwa ajili ya kupata zile mafungu 99 ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ameyaweka mbele zake. Hayo yatakwenda kupatikana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini ni lazima tujipinde. Na moja katika wakati wa kujipinda ni ndani ya mwezi mtukufu kama huu. Ikhwata al-Islam wal iman, tuandamane katika mwezi kama huu ili tuweze kustafidi na hizi ahadithul qudsiya. Arba'in al-Qudsi ni hadithi ambazo kwamba zina mafunzo makubwa ndani yake. Twaomba tuweze kushirikiana na tuweze kustafidi sote kwa haya machache. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla.